Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima wa afya kabisa. Nikukaribisha katika kipindi chetu pendwa Fahari ya Luko Wengi, na hii ni Zahanati. Zahanati, afya yako mtaji wako, chagua kuwa na afya na afya iliyo bora. Kama mimi mwenyewe nimeamua kuchagua kuwa na afya na afya iliyo bora. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri katika afya yako. Leo tutazungumza kuhusiana na afya ya kinywa na meno, lakini kwa utangulizi kabisa tutaanza kufahamu kuhusiana na meno bandia. Meno bandia yakoje? Hasara zake ni zipi? Umuhimu wake ni upi? Na mengine mengi. Ungana na mimi, niko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam. Habari za leo daktari?
Salama kabisa ndugu mtangazaji, habari za muda huu?
Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Asante sana.
Kama jina naitwa Daktari nani, kwa faida ya mtazamaji na nafasi yako hapa Temeke?
Asante sana kwa majina, naitwa Nestori Valentini Shirima. Ni dental scientist hapa Temeke hospitali. Ni mtaalamu wa kutengeneza meno bandia.
Mtaalamu mwenyewe wa kutengeneza meno bandia.
Naam.
Kwa nini meno bandia?
Meno bandia ni huduma ambayo tunaitoa na ni huduma ambayo kwa namna moja ama nyingine ina faida zake. Ina faida zake tukiwa na maana kwamba ni mojawapo ya viungo bandia ambavyo tunatengeneza ambavyo pia vinamsaidia mgonjwa kwa mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuweza kula chakula lakini pia muonekano. Naam.
Naona kama ni sehemu ya urembo zaidi, kama tushazoea meno bandia basi ni mtu anataka kuonekana nadhifu, kama ni kaka anataka kuonekana bado anaonekana handsome, kama ni mdada anaonekana mrembo kweli kweli.
Ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba wengi wanachukulia hivyo kwamba ni kama urembo, lakini sisi huwa tunachukulia kwamba inamsaidia mgonjwa kwa mambo mengi, kwamba kwa mfano anavaa yale meno bandia, anavaa yale meno bandia inamsaidia kwa mfano hata hizi nani hizi naita Taya isiingie ndani.
Taya.
Kwa hiyo anavyovaa meno bandia inamletea ile muonekano mzuri kwamba hata akicheka akiongea ataonekana na meno bandia, lakini huwezi kujua kama ni meno bandia ukiongea naye. Yale meno yanaonekana kabisa kwamba yako kama vile natural kabisa na anatumika pia, anaweza kawa anatafuna vizuri, anakula vizuri lakini kuna taratibu nyingine ambazo anaweza kaambiwa namna ya kufanyia usafi kama ni yale ya kuvaa na kuvua, lakini pia hata haya ambayo ni ya moja kwa moja fixed, lakini pia huwa anaambiwa pia aweze kufanya usafi vizuri ili basi kuhakikisha kwamba kinywa kinakuwa safi, maana kuna kitu ambacho ni artificial ndani yake.
Nini hasa faida zake ama hasara zake pia kwa pamoja, kwa jumla hasara na faida? Tukianza na faida alafu tuje kumalizia na hasara za kuwepo kwa haya meno bandia, japokuwa yanatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Aha. Kwenye upande wa faida ya meno bandia, faida zipo nyingi kiasi, lakini faida ambazo ya kwanza kabisa ni kwamba inamsaidia yule mgonjwa anavyoweka ile meno bandia kuweza kutafuna chakula, kwa sababu unavyokuwa huna meno mdomoni, kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna baadhi ya vyakula utashindwa kula. Lakini pili ni ule muonekano, tunaita physical appearance, muonekano wake akiongea hawezi kuonekana kuwa na mapengo. Lakini pia faida ya tatu ambayo ni muhimu pia ni hiyo ambayo inaita pia aesthetics ambayo tumesema kwa mfano kama anavyotembea, anavyoonekana, muonekano wake, anakuwa na meno ya bandia ambayo kitaalamu ni kwamba hata mtu anayeongea naye, anayezungumza naye ambaye sio professional mambo haya hawezi kujua ni meno bandia.
Pengine kuvaaji au uwekwaji wa au kuishi na meno bandia huwa ina athari yoyote kiafya, mbali na kuwa nitapata urembo, nitaonekana nadhifu, lakini baadaye labda kuna hasara au kuna athari zozote kiafya?
Sawa. Kwenye upande wa athari ya meno bandia athari ni kama hizo ambazo nilikuwa nimezungumzia hapa kwa kifupi kwamba anavyokuwa na yale meno bandia usipoweza kufanya usafi kama ipasavyo, maana yake ni kwamba unaweza ukasababisha magonjwa ya kinywa kwenye baadhi ya yale meno mengine yaliyobaki mdomoni ambayo ni yale ambayo ni natural. Kwa hiyo Usipofanya usafi mara kwa mara, kitaalam kama ulivyoambiwa, kwa mfano kama haya ambayo ni ya removable, haya ya kuweka na kutoa. Usipokuwa unatoa na kufanya usafi mara kwa mara, kwa maana nyingine kwamba mabaki ambayo yatabaki ya chakula mfano ni kwamba yanaweza kusababisha yale meno mengine yaliyosalia mdomoni kuleta shida au wakati mwingine hata kuwa na harufu fulani mdomoni. Lakini kama utakuwa unafanya usafi vizuri kama inavyotakiwa vizuri kabisa, kwa maana nyingine ni kwamba kinywa kitakuwa na usalama mzuri bila shida yoyote ile.
Kwa kawaida haya meno bandia mtu anapaswa kuwekwa katika umri gani? Kwa sababu kuna umri ambao anataka meno bado yaendelee kuendelea kuota na kwa wakati mwingine tutajua meno yamekoma sasa tunaweza kumwekea, au ni kuna specific muda gani ambao unataka mtu kuwekewa meno haya?
Sawa, swali zuri kweli. Kwa hiyo swala la kuweka meno bandia, swala la kuweka meno bandia kwanza kwa watoto wadogo ambao labda kwa namna moja ama nyingine kwamba yale meno utotoni bado yapo, anavyotoa yale meno utotoni yanaota ya ukubwani, hatuwezi kumwekea meno bandia. Kwa maana nyingine ni kwamba ni miaka ambayo tayari mtu ameshaota yale meno ya ukubwani ambayo inaitwa permanent teeth. Yale meno ambayo ni ya ukubwani yakishatoka sasa yale, kwa mfano kama amepata tatizo, amepata accident, yale meno akawa yametoka au labda yameoza, labda dental caries kama hivyo, meno yameoza kufikia hatua labda lazima atolewe. Kwa hiyo lazima sasa umri kama huo tuweke meno bandia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba kuanzia miaka labda kwenye 13, 14, 15 huko, kama sababu pale ndio unakuta tayari mtoto ana meno ambayo ni ya moja kwa moja, yale meno ya ukubwani. Kwa sasa pale linapotoka jino maana yake ni kwamba tayari atakuwa na missing tooth au teeth. Kwa hiyo lazima tutamtengenezea meno bandia, lakini kwa umri chini ya hapo hatuwezi kumtengenezea, hasa labda ukuta labda bado ana meno ya utotoni mdomoni, hatuwezi kumtengenezea mpaka pale unapokuta kwamba ana meno yote ambayo ni ya ukubwani na limetoka la ukubwani, basi tutamtengenezea. Maana jino la ukubwani linavyotoka kwa maana haliwezi kuota tena. Haliwezi kuota tena, kwa hiyo lazima tukutengenezee jino la bandia.
Bandia.
Lile pengo utazidi kukaa nalo hivyo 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 mpaka pale utakapotengeneza jino la bandia. Ukishatengeneza jino la bandia, maana yake tayari umeshakuwa umejitengenezea mazingira mazuri, basi kwamba na muonekano unakuwa ni mzuri.
Kuna aina ngapi za haya meno bandia pengine?
Asante sana. Kwa kifupi tu labda kwenye upande wa haya meno bandia, kuna meno ya kuweka na kutoa ambayo inaitwa removable teeth au dentures, lakini pia kuna meno ya moja kwa moja ambayo inaitwa fixed dentures. Sawa. Unavotengeneza haya meno bandia ya kuweka na kutoa, kwa upande wa mgonjwa, iwapo kama hatoweza kuyatunza ipasavyo vizuri, hasa wakati wa kuosha, kuyaosha, maana lazima unafundishwa namna ya kuyatoa na kuvaa.
Na kuyavaa.
Sasa unavoyatoa kwa ajili ya kuyaosha sasa vizuri, wakati unaosha usipokuwa makini, yanaweza akadondoka kwenye chini au kwenye sinki. Kidondoka inaweza kavunjika.
Oh.
Ikivunjika kwa mgonjwa inakuwa ni hasara au inaweza kuwa ni cost pia kurudi tena kuja kuanza kutengenezewa meno bandia. Japokuwa unaweza kufanya repair yale yaliyovunjika, lakini haiwezi ikawa somehow nzuri kama ambayo ni umetengenezewa ambayo ni new, ambayo ni mpya. Lakini kwa hiyo ikivunjika chini kwako inakuwa pia ni hasara. Lakini haya yale ya moja kwa moja pia uhakikishe kwamba yale yaliyosalia mdomoni yatunze vizuri. Unaswaki vizuri kama inavyotakiwa mara mbili kwa siku, na kuhakikisha kwamba unayatunza vyema ili yale meno yaweze kubaki salama, yale ambayo yaliyosalia mdomoni na yale pia ambayo ni meno bandia. Ukizembea kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba pasipokuwa na usafi wa kutosha, ni rahisi kutengeneza kuoza kwa meno au magonjwa ya fizi. Vitu ambavyo vitakuja kusababisha tena matatizo yale meno yaliyosalia mdomoni kuja kuleta shida nyingine na kuja kuleta changamoto kwa yale meno ya bandia.
Na nikushukuru sana daktari kwa kuweza kutudadavulia angalau tumepata ABCD. Kuanzia hapa tutajua sasa umuhimu wa kuwa na meno bandia na athari zake zikoje. Wengi wameweza kufahamu kwa siku ya leo.
Naam.
Nikushukuru sana daktari, asante kwa muda wako.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana daktari, asante sana.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Zahanati juu ya afya yako. Afya ni mtaji wako, hakikisha kuchagua kuwa na afya na afya iliyo bora. Nilikuwa na daktari hapa kutoka hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke, na sasa tunakwenda mapumziko mafupi na tutarejea tena katika ungo wetu wa pili na daktari mwingine, tutazungumza katika suala hili hili la afya ya meno na kinywa. Endelea kubaki na sisi.
Zahanati.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kipindi hewani ni Zahanati, Ijue Afya Yako. Afya yako ni mtaji wako. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa tayari kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali kwamba nitakuwa na daktari tena mwingine, na kubwa zaidi tutazungumzia swala hili la afya ya kinywa na meno. Habari za leo tena daktari?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Tungependa kufahamu unaitwa daktari nani na nafasi yako hapa katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke.
Karibu. Kwa majina naitwa Dr. Asnat Mgonja, ni daktari wa kinywa na meno katika hospitali ya Rufaa ya Temeke.
Okay.
Yeah.
Dr. Asnat, tunapozungumzia swala la kinywa na meno, kwa nini kinywa na meno?
Kinywa na meno kwa sababu yani ni neno pana kidogo, lakini tukisema kinywa na meno ina maana ni vyote tunavizungumzia kwa pamoja, kwamba meno ambayo yako kwenye kinywa na jinsi sababu ambazo zinapelekea labda mtu kuwa na matatizo ya kinywa na meno. Kwa vyote vinahusiana kwa pamoja.
Nenda kwa pamoja. Ndio kunakuja mwenye shida ya fizi, mwenye shida ya jino, mwenye shida hivyo hivyo.
Mwenye shida ya meno. Exactly. Naam.
Nini ambacho kina tukisema kwenye hapa kwenye afya ya kinywa na meno, nini hasa kinapelekea watu kupata matatizo ya meno?
Okay, yani tatizo la meno linatokana na vyakula tunavyokula. Kwa kuna vitu ambavyo vinapelekea mtu mpaka na oza meno. Visababishi vipo ambavyo vinapelekea mtu kuoza meno, ambavyo visababishi vyenyewe ni kwamba vyakula vyenye sukari na kusafisha kinywa chako. Unapokula vyakula usipojisafisha mwenyewe, yani kufanya ule usafi wa kinywa na meno, inapelekea meno kuoza, kwa sababu kwenye kinywa na meno kuna bakteria.
Okay.
Bakteria ambao wanasababisha kuoza kwa meno. Au bakteria, ina maana vyakula vinavyokaa mdomoni muda mrefu vinaoza. Vikioza vinatengeneza asidi tindikali ambapo ukienda pale inatoboa meno. Ndio maana mtu anapata shida ya kutoboka kwa meno.
Meno. Dalili za awali za mtu ambaye anaelekea kwenye kupata changamoto ya kutoboka kwa meno ama kuoza kwa meno ni zipi?
Mwanzoni hakuna dalili, kwa sababu mpaka mtu anakuja kulalamika ni jino limetoboka, inachukua muda mrefu kwa sababu ya ile asidi, kwa sababu jino lenyewe ni mfupa, mfupa ule ni mgumu na kutoboka inachukua muda. Kwa ile tindikali mpaka iozeshwe ije itoboke kwa jino, mpaka pale mtu anapokula chakula au kang'ata kitu ndo anasikia jino linaniuma, ndo dalili mtu anaanza nasikia jino linauma au kauvimbe kametokea, ndo mtu anaanza kupata dalili hizo.
Ni kwa nini pale mtu anapopata changamoto ya kuumwa na jino, mimi sijalala leo usiku silali, na kwa nani the only option ambayo ni ya moja kwa moja ambayo yani huwa kama sijui kitaalamu kama itakuwa ndo usahihi wa uamuzi, maamuzi sahihi ni kung'oa na si labda kuendelea kulitibia, kwa sababu tumeshazoea mara nyingi mtu akwambia kuja mimi silale usiku jino linaniuma sana, bali hajatoboka hajanini, lakini jino lile kuuma mpaka unakuwa haulali.
Kinachotokea ni kwamba nilichosema awali ni kwamba elimu. Watu wengi hawana elimu ya kinywa na meno, kutoboka kwa meno. Na watu tokea zamani walikuwa wana experience tu kwa nikitoboka jino na ng'oa. Kutokea zamani dawa jino ni kung'oa, watu wanaambiana kung'oa na watu ndo wanaelewa hivyo mpaka leo.
Dawa jino ni kung'oa bwana, ndio tulivyozoea na tumeelewa hivyo.
Kwa sasa si kadri siku zinavyozidi kwenda tunawapa elimu kwamba matibabu ya meno sio kung'oa.
Kuna matibabu mengi ambayo yanafanyika ili jino lako libaki salama. Sasa mtu anapokuja pale analalamika jino limeoja manini, sijalala usiku, sijafanya nini. Kwa sisi tunamcancel, tunaangalia lile jino, je, lina uwezekano wa kufanya matibabu gani, kama ni kung'oa, kuziba au kufanya chochote, tunakuwa tunamwambia. Lakini siku hizi tunachokifanya ni kuziba au kuyatibu yale meno, sio kuyang'oa, kwa sababu tunataka watu wasibaki vibogoyo, watu wawe na meno yao, watabasamu vizuri.
Lakini swala la kuziba imekuwa kama baadhi ya watu wanalikataa sana wakati huu, wakisema kwamba kuziba na mara nyingi kuna changamoto ya unaziba alafu litatoka, na likitoka maumivu ya kutoka kile ulichozibia ni mara tatu ya yale maumivu uliokuwa unayapata kabla hata hujaziba. Kwa hiyo the solution ni kung'oa. Hii ikoje daktari kitaalamu?
Kinachotokea ni kwamba mgonjwa anapokuja tunamuelimisha kuhusu kuziba jino, kwamba hili jino tutaliziba, na anavyokuja anakuja na complain yake. Kwa hiyo tunachomsikiliza ni kwamba jino linauma, linaumaje, wakati gani, je, ukila, ukifanya nini jino linauma. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunamwambia yapi matibabu sahihi kwa wakati ule. Akisema mimi jino labda linaniuma nikila nikifanya nini, tunamwambia tutakuziba kwa muda mfupi ambao baada ya muda fulani unatakiwa urudi kwa daktari ili aweke dawa nyingine. Sasa mgonjwa anapopitia ile changamoto kwamba tunamsafisha lile jino, tunafanya nini, anaona yale maumivu, anaona nikienda tena nikifanywa hivi nini nini sirudi, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa sababu ile dawa ikitoka kile kile, maana ile dawa kazi yake ni kufanya healing, kuponyesha ile sehemu ambayo imetoboka ili tuje kuweka material mengine ya muda mrefu. Lakini sasa asiporudi, ina maana inaanza tena upya, tena inakuwa ni zaidi ya mwanzoni, umeshaisha.
Maanake amekuwa amesha muda wake umeisha, amesha expire. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunajitahidi kuwapa elimu kwa sababu ni changamoto ambayo watu tunapitia, kwa sababu wagonjwa wanaamini ni kung'oa, yaani wewe ng'oa tu ndo matibabu sahihi, lakini tunajitahidi kuwaelimisha kwamba uking'oa meno yako athari zikoje, na ndio maana tunajitahidi kuwaambia kwamba baada ya muda fulani ukiziba rudi, au ukiona kuna changamoto, maana mwingine ameziba anasikia maumivu, still anakaa anasema wewe nimsubiri dokta aje labda mpaka mwezi wa nani, ameniambia miezi miwili nirudi. Kwa hiyo anasema mpaka miezi miwili bora ning'oe tu jino linaniuma, harudi tena kwa daktari. Kwa hiyo changamoto inazidi kuendelea, ndio tatizo ambalo tunakumbana nayo.
Nini athari za root canal ama faida zake, hasara zake na faida zake ni zipi, na kwa nini tunamfanyia mgonjwa root canal?
Okay. Root canal ni kuua mzizi wa jino, maana root canal. Na hii inafanyika endapo jino tumelifanyia treatment zote, tumeliziba mara ya kwanza muda mfupi, tukaja tukaziba ya muda mrefu, lakini still bado linamuuma. Kwa hiyo tunachokifanya ni tunaondoa kiini cha jino, ndo tunasafisha, ndo maana ya root canal. Kwa hiyo zile mgonjwa akizitimiza zote zile root zote tatu, akaja mara tatu vile akafanyiwa akasafishwa vizuri, root canal ni nzuri sana. Lakini akidelay au asipofanya au akafanya moja, ina maana hiyo sio root canal kamili. Kwa hiyo mgonjwa akifanya vizuri, kwa sababu ile tukiua tu mzizi, ina maana ile jino halina function tena, ina maana halina maumivu tena, hasikii chochote, ina maana halina mzunguko wa damu pale, na nerve supply pale haipo, uhai wake haupo.
Uhai tena haupo, uhai wake haupo.
Kwa hiyo ni nzuri zaidi. Lakini ukiona jino linauma baada ya root canal, ina maana root canal imefeli, lazima mgonjwa arudi hospitali kwa daktari amuone ili warudie tena upya.
Tena kwa daktari. Na nini sasa hasara za mtu endapo hata jino limeoza na hajaja kulifanyia treatment mapema kwa daktari, madhara gani anaweza kuyapata?
Jino likioza, kadri unavyozidi kukaa muda mrefu linatengeneza jipu.
Okay.
Hilo jipu lina madhara nyingi, kwa sababu jipu likishajitengeneza kwenye jino, ndo mtu kama huyo tunaweza kumfanyia root canal. Lakini likiwa limezidi, ina maana anavimba mgonjwa. Akivimba mgonjwa, mwisho wa siku ule usaha unatafuta sehemu ya kutokea. Kwa hiyo ukitafuta sehemu ya kutokea, ndio maana mwingine amevimba jino, lakini usaha anashangaa pametoboka sehemu fulani, unatokea pale, au unashuka kwenye shingo mpaka unaelekea kwenye moyo ambao unaenda kumletea matatizo mengine.
Ametoboka sehemu nyingine.
Kwa hiyo yani unavyoacha jino muda mrefu, ukipata ule usaha unakuletea shida nyingine ambayo ni kubwa, athari Ambao kwa sababu ule usaha kama huna sehemu ya kutokea, ina maana unakimbilia kwenye moyo direct. Na mwisho wa siku ule mtu anafariki. Na ndio maana tunawashauri kwamba akipata hilo, ina maana akija hospitali sisi tukimuona tunamwandikia dawa anatumia, au kama linahitajika kufanyia upasuaji tunamfanyia.
Mbali na athari ambazo umezitaja moja kwa moja za kuchelea kuja kufanya matibabu ya meno, unaweza kupata hiyo kupata usaha na nini na nini, lakini wewe ni mtaalamu kwa kipindi kirefu sasa katika industry hii hapa. Ni kuna namna gani ambayo ni namna ambayo ni yani nisema ile namna ambayo ndio sahihi katika usafishaji wa kinywa, kwa sababu tumeambiwa kuna namna ya kupiga mswaki. Na wengi tunakuwa tunashindwa upigaji wa mswaki, tunapiga tu hivi, lakini mwingine anakuambia kuna namna ya kuzungusha, sijui unazungusha na nini. Hebu tusaidie katika hili, ipi ni sahihi, ni upigaji wa hivi au nitakao upigaji mswaki katika kinywa chako kio sawa?
Matibabu ya kinywa na meno ni usafi. Ili kuondokana na matatizo yote ya kuoza meno, magonjwa ya fizi, magonjwa mengine, tunahitaji kusafisha vinywa vyetu. Kwa sababu wale bakteria wanafanya kazi zao usiku. Usiku ambapo ukirelax, wenyewe ndo wanafanya kazi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaelimisha watu jinsi ya upigaji mswaki ambao kwa siku wanapiga mara mbili, asubuhi anapoamka na jioni kabla ya kwenda kulala. Na hiyo inasababisha au inasaidia kuondokana na haya matatizo ya kinywa na meno. Je, kupiga vipi mswaki unavyotakiwa? Yaani, je, watu wanatakiwa kupigaje mswaki? Kwa sababu wengi kila mtu anakuambia mimi napiga mswaki lakini naoza meno.
Napiga asubuhi, napiga na jioni, kabla ya usiku, kabla ya kulala, lakini bado natoa harufu kinywani.
Napiga mswaki lakini naoza meno. Lakini bado natoa meno. Kwenye kupiga mswaki, hichi ndo kinywa chetu. Sawa? Hichi kinywa chetu, huu ni mdomo wa juu. Jinsi ya kupiga mswaki ina maana tunatakiwa tudili na jino baada ya jino. Jino moja kwenda kwa jino lingine. Lakini watu wameshazoea kupiga mswaki, wanapiga hivi.
Ndio hivyo.
Unavyopiga mswaki hivi ina maana unaingiza vyakula katikati. Ina maana haviwezi kutoka. Kwa tunachokifanya kupiga, kuna aina mbili, kuna kurotate, kuzungusha.
Kuzungusha.
Unazungusha. Ina maana ukianza upande wa kulia, unaanza huo unauzungusha kwa juu. Ina maana utazungusha mswaki wako taratibu, na mswaki uwe laini. Kwa taratibu unazungusha mpaka unamaliza. Ukimaliza hapo ina maana utaingia juu. Ina maana hapo tunadili tu na mdomo wa juu tu. Ina maana utazungusha hivyo hivyo taratibu mpaka unamaliza pande. Ina maana ukianza jino la huku mwisho mpaka unakuja kumalizia mwisho. Na chini vile vile tunafanya hivyo. Kwa meno ya mbele unafanya hivi kama unautoa uchafu.
Kwa kufagia.
Kwa kufagia unatoa hivi. Na kwa juu unatoa hivi uchafu. Sawa eh? Ehe. Kwa ukifanya hivi ina maana uchafu ulioko katikati unatoka.
Unatoka.
Na tunashauri watu kununua vitu inaitwa dental floss. Ni vinyuzi fulani vya kuvutia vya kusafisha meno.
Vya kuvutia kusafisha meno badala ya kuingiza vile vijiti vyetu vile.
Ina maana baada ya kumaliza kutumia toothpick, kwa sababu toothpick yenyewe ina madhara, unatakiwa kutumia ile dental floss ambayo ni vikamba vidogo vidogo ambavyo ukimaliza kupiga mswaki wako utapitisha kutoa mabaki ya chakula ambayo yako katikati, ambapo ndo ambapo meno yanaozea hapo. Mtu anakuta anakwambia jino langu limetoboka katikati ya jino na jino. Kwa hiyo vile vyakula ambavyo vinabaki pale katikati ya jino ndo vinatolewa na ile kamba.
Mimi ni mpigaji mzuri sana wa mswaki lakini meno bado yanaoza.
Lakini bado yanaoza. Kwa hiyo ukifanya hivyo, tendency ya kufanya hivyo na unatumia dakika almost kama dakika 15 unapiga mswaki. Kwa hiyo unapopiga mswaki usiku vizuri kwa zile njia ambazo nimekueleza na dawa ya yenye fluoride.
Okay. Sio dawa ni dawa.
Sawa, maana upige sio dawa ni dawa.
Kwa hiyo hakikisha hapo kwenye dawa, hakikisha dawa unayotumia iwe na fluoride, ni madini hiyo ya fluoride.
Iwe fluoride. Madini hayo ya fluoride ni nzuri ambayo inalinda meno yako. Ehe. Tukija kwenye madhara ya toothpick, ile toothpick ni pana. Kwa ile toothpick kadri unavyozidi kuchokonoa hapa, unavyoingiza kati ya jino na jino, ina maana unaumiza hizi fizi chini.
Kati ya jino na jino.
Ile toothpick imetengenezwa kwa upana, tofauti na dental floss, tofauti na kile chenye nyuzi nyuzi. Kwa ukiweka ile wenye nyuzi na ukiweka toothpick unaona utofauti wake tena ni mkubwa. Kwa inachokufanya inafanya spacing, inaweka nafasi.
Kwa sababu inafanya meno ya move, yani unayasukuma kwa ile toothpick kila siku yeye.
Kila siku unakuwa na squeeze, kila unavyoona unakuwa na squeeze.
Kwa mtu akija analalamika, eneo hili linaniuma sana, jino halijatoboka lakini hapa pananiuma kwenye fizi hapa. Niki nani tu pananiuma. Nikiweka toothpick pananiuma. Na unakuta mwingine anaweka kabisa toothpick anatembea nayo, kaiweka mdomoni. Ile inaweka space kwenye meno. Kwa hiyo ikiweka space hivi lazima vyakula ukila lazima viingie katikati na lazima upate maumivu. Lazima maumivu yatokee pale ukiweka katikati. Kwa hiyo ndio maana tunashauri watu watumie dental floss ili kuepusha huu usumbufu na haya maumivu. Kwa sababu hata kuoza kwa meno yatatokea hapo kwa sababu ya vyakula si vinakaa pale na utakuwa uncomfortable kwenye kutafuna. Kwa sababu kila vyakula vimeingia pale, nyama imeingia pale, unaona siwezi kula tena, unaacha. Kwa hiyo ndio hivyo tunashauri toothpick sio nzuri, cha kutumia ni ile dental floss kama uwezi, maana kuna watu ina bei yake imechangamka.
Sababu ina bei na yenyewe bei yake imechangamka huko dukani.
Unatumia uzi wa kawaida huu ambao unashona, ambao watu wengi wanaweza kuafford uzi wenyewe.
Baadaye umeweza sasa kuna tumeswaki, tumetueleza madhara ya hiyo kutumia stiki za meno, tooth stick zile. Na lakini sasa katika usafi huu wa kinywa tukiendelea kuchelea hapo, kuna usafishaji wa ulimi. Huwa tunasemaga safisha ulimi na kwa mtoto, safisha ulimi, kinywa chako kinatoa sana harufu, hakikisha ulimi umesugua. Huu ulimi unasafishwaje?
Huu ulimi hautakiwi kutumia hata nguvu. Na kwenye kuswaki nimesahau kueleza ni kwamba mtu anapopiga mswaki hatutumii nguvu.
Ehe. Okay.
Uchafu unatoka taratibu kwa mswaki laini. Lakini tunapotumia nguvu ndo unazidi kuumiza hizi fizi. Kwa hiyo unasugua taratibu, na maana unaposugua taratibu unafanya meno yako yanakuwa salama na fizi zako huziumizi. Kwa sababu unaposugua kwa nguvu unakata fizi. Kwa hiyo kingine ambacho unatakiwa kufanya kwenye ulimi, ulimi wako unavyopiga mswaki umeushika hivi, na maana uchafu unautolea kwa nje, sio unaingiza ndani hivi, hapana, ni unatoa kwa nje uchafu. Sawa, kwa sababu ulimi nao una uchafu, unakaa na uchafu. Kwa hiyo unatoa tu taratibu.
Na wale ambao wanaingiza mpaka ulimi, unaingiza mswaki mpaka unasikia bafuni, akianza kazi na kwa ngumu sana kwa bafuni.
Hapana, hairuhusiwi kuingiza mswaki wa hivyo kwenye ulimi tu pale pale, taratibu, wala usisugue kwa nguvu. Piga mswaki mara mbili ni muhimu sana, sasa wakati wa usiku, yaani sahau vyote, ila usiku ni muhimu zaidi kwa sababu ndio muda ambao mrefu unaolala. Ukilala nao bakteria ndio wanafanya kazi yao.
Na uko kazini.
Ehe, lakini asubuhi ile unakurupuka hapa hapa inakuwa ni ngumu. Kwa usiku ukisafisha vizuri utakaa vizuri. Kwa kuna meno ya kuziba tunawaziba, kusafisha fizi tunawasafisha, na jinsi ya kupiga mswaki tunawaeleza jinsi ya kupiga mswaki na dawa gani itumike. Kwa hiyo tunawashauri wagonjwa wetu, ukiwa na changamoto yoyote ya kinywa na meno, karibia kwa daktari ili upate maelezo, kama ni kusafishwa, kama ni kuziba, kama ni huduma zote hizo tunatoa.
Okay.
Yaani usiogope kwenda kwa daktari, naenda kung'olewa, hapana. Kuna huduma nyingi zinatolewa. Kwa ukija hata kuelekezwa kupiga mswaki nayo ni huduma.
Ni huduma kwa kweli. Nikushukuru sana Dr. Asnati kwa elimu nzuri uliyoitoa. Pasi na shaka mtazamaji atakuwa amepata kitu na kuendelea hapa na siku zijazo utapata wateja wengi.
Nashukuru.
Waje kupata elimu tu, kumbe kuja kupata elimu ni bure.
Naamini ni bure.
Asante sana.
Unakaribishwa kuja kupata elimu, ni bure, na tunawakaribisha Temeke Hospitali kwa sababu tuna huduma nyingi na nzuri za kinywa na meno, huduma nyingi sana zinatolewa.
Asante sana. Asante sana Daktari.
Karibuni sana.
Shukrani. Na mtazamaji, huyo ni Dr. Asnati, mtaalamu wa magonjwa ya kinywa na meno. Leo ameweza kutupa darasa zuri, hata kujua tu kupata elimu ya namna gani ya kupiga mswaki. Hii ni elimu tosha. Wengi watakuwa wamepata elimu na darasa la kutosha. Tuache kupiga mswaki kwa kutumia nguvu, mswaki migumu inakuwa haileti afya kwa vinywa vyetu. Mwanzo pale nilikuwa na daktari ambaye aliweza kutuelezea kuhusiana na swala zima la matumizi ya meno bandia, faida zake na hasara zake. Basi na shaka umeweza kujifunza mengi, na kupitia kipindi hiki cha Zahanati tunaendelea kuelimishana mengi tu kwa faida ya umma wote. Na hapa leo tulikuwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Niseme shukrani sana, huduma zote zinapatikana hapa. Ni wewe tu chukua nafasi uje unapata huduma mbalimbali mbali na hii ambayo tumeizungumzia siku ya leo, lakini huduma zote za afya ya mwanadamu zinapatikana hapa. Chukua nafasi uje upate tiba.
Sema kinga ni bora kuliko tiba. Ukiona mambo yamekuwa mabaya, njoo ukamwone daktari. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha afya yako, mtaji wako inakuwa salama. Asante. Hadi wakati ujao tena. Bye bye kwa sasa.